Hii hapa itakuwa kila Jumamosi tunaipata kwenye YouTube channel ya Lete Chai.
Nipe.
Bana, kitu kizuri. Nafikiri tu mara hii idea ilikuwa, kama nikikumbuka, ilikuwa idea ya Don kama miaka 2 au 3 iliyopita.
Oh, kocha, unawaambia nini Watanzania ambao hawajaja mazoezini leo?
Tafadhali njooni bwana, tuwe pamoja.
Tunapokuja hapa tuna build community yetu, tunaweka Utanzania wetu, East Africa wetu unakuwa pamoja.
Hapa kama unavyomwona, huyu ni mmoja wa mchezaji wa timu ya Taifa Stars ya hapa Toronto, na tupo na Kito.
Mjumuiko safi, watu wanakutana.
Kama hivi kocha anajitolea. Kocha ni mtu ambaye saa 2:30 asubuhi anakuwa ameshafika, na siku nyingine kwa upendo wake wanatuletea kofi hapa.
Hii timu yetu kwa kusema ukweli ina uwezo mkubwa sana. Tuna wachezaji wengi wenye vipaji. Kinachokosekana ni umoja. Tofauti ya wachezaji wetu sisi na wale wa Muslim League ni kwamba tu wale wa Muslim League walikuwa wanafanya mazoezi mara kwa mara, wana arrive on time, na wakiwa kwenye mazoezi wanakuwa wanachukulia mazoezi serious.
Kwa mara nyingi anajichanganya na wabongo, lakini unaonaje situation ilivyokuwa leo?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kuja. Sijacheza ninavyotaka kucheza, lakini hivyo hivyo tu. Mara ya kwanza nimekuja, nimefurahi kucheza na raia wa nchi yangu.
Tunawataka watusaidie katika waje katika watupe support katika hii michezo yetu ya mpira, na tutafungua mengine zaidi ya basketball. Tunataka support kwa kila Mtanzania, kila mtu kutoka East Africa au hata Canada, watusaidie tuwe pamoja.
Hapa kama unavyomwona, huyu ni mmoja wa mchezaji wa timu ya Taifa Stars ya hapa Toronto, na tupo na Kito. Kabla hujaondoka bwana Shabani, kocha, tuambie nini matarajio yako na timu unavyoiunda? Je, tutegemee nini na tutarajie nini? Waambie watazamaji wote wapate kujua ni kitu gani ambacho tunatarajia katika timu hii.
Muhimu tunatarajia watu wote waje tu hapa hivi, alafu tutakuwa tunachagua timu, tunachagua wachezaji ambao wana ile experience waliocheza mpira zamani pia.
Sawa sawa.
Na wale vijana ambao wengine hawajacheza, ndio sisi tuko hapa kuwafundisha mpira na kuimarisha hii timu yetu iendelee mbele, tuingie katika ligi za Canada.
Timu yenyewe kufika mbali.
Bila shaka kabisa, kwa sababu vipaji vipo, wachezaji wengi wenye vipaji vya hali ya juu wapo. Ni ile ukuwepo pamoja, na tujue kwamba mpira sio ni kufanya mazoezi tu, ni pamoja ile community feel, watu wanakuja, wanakutana, wanabadilishana mawazo, hii inatuweka umoja wetu unakuwa na nguvu zaidi.
Kuna hafla
Yani huyu mtoto wa Kigamboni huyu. Huyu mtoto wetu wa Shababi huyu. Au vipi bwana?
Bwana huyu anaitwa Afra.
Ni Afra bwana, au vipi bwana?
Huyu hapa
Huyu ndo kapteni mwenyewe.
Na of course mimi ndo captain. Ila nakwambieni huyu jamaa alituunganisha siku moja na mchezaji mmoja, usiondoke maana hakuna kukimbia. Kuna jamaa mmoja alituunganisha anaitwa Kali Ongala, mtoto wa Kali Ongala, Kali Mangonga.
Kali Mangonga.
Mimi nimecheza naye. Huyu jamaa naye pia kacheza naye. Kwa hiyo tulipokutana hapa tukajikuta tumeshapata tumekuwa connected.
Yani ndio hivyo, maana yake tumefurahi sana kuja kama hivi pamoja sote. Unafahamu? Kama ni ndugu yani, ushanifahamu eh? Nasema yani ni kitu kizuri safi kabisa.
Unawaambiaje wabongo wote? Yani unawaambia Wote tuje hapa kila Jumapili tukiwashe.
lazima watu wawe kitu kimoja. Alafu yani 8
basi kutoka.
Nimeipenda sana yani kuwaona Watanzania wengine wanavyoongea Kiswahili, yani mimi sijaongea Kiswahili muda mrefu na watu wengi kama hivi, kwa hiyo nimefurahi sana.
Unajua nini? Ni vizuri hata rais kule nyumbani aone kwamba kuna Watanzania nje ya Tanzania wanafanya kitu, wanajumuika, kwa sababu waziri mkuu alipokuwa hapa alizungumzia kwanza tuwe wazalendo, na unaona amevaa Tanzania, na wewe kesho uvaa jezi ya Tanzania, hata mtu akipita nje kule aone ile Tanzania iko pale. Na tumekuja kwenye uwanja tunafanya mazoezi ni uwanja wa Nelson Mandela Park. Yaani siku ijayo tuje tuwe na uwanja na hiko ndo tunachokipigania sasa hivi
wa Mwalimu Nyerere, mpaka sasa hivi. Kwa kuna mtaa Mwalimu Nyerere na kwa kuna sehemu ambayo ni
inamtambua Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Tuko katika jitihada hizo, tutafikia hapo siku moja na tutaona bango la Mwalimu Nyerere.